Audhu billahi samiul alim min shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Suratu Shura aya ya 23. Sadaqallahu aliyul azim. Tupo katika mnasaba wa kumzungumzia Al-Imam Hasan bin Ali bin Abi Talib ibni Fatima binti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Al-Mustafa Rasulullahi Al-Azam salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku kama hii ya leo ya mwezi 7 mfungo 5 mwaka wa 50 ni siku alipoaga dunia bwana mtukufu wa cheo na daraja na heshima na upendo, kiongozi mkuu wa Waislamu, khalifa wa pili wa Waislamu baada ya baba yake Al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Bwana kama huyu Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima Az-Zahra salawatullahi wasalamu alayhi, ndio siku alipoaga dunia katika hali ya kusikitisha na ya huzuni sana. Tutaieleza hali hiyo, kifo chake kilitokea kinamna gani na mazishi yake yalikwenda kinamna gani. Lakini kwanza tupate mawili matatu yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume na maswahaba wema watukufu wa cheo na daraja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam radhiyallahu ta'ala alayhim ajmaina. Wamesema nini watu hao walioishi na Bwana Al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib kuanzia alipozaliwa kwake mpaka siku kama hii ya leo ya mwezi 7 ya mfungo 5 mwaka wa 50 Hijiria alipoaga dunia baada ya kupewa sumu katika chakula au katika kinywaji au katika maziwa, sumu alotiliwa na mkewe Jaudaa binti al-Ash'ath ikitoka kwa amiri wa mji wa Madina, na sumu ile ikiwa imetoka Syria, Damascus, Dimashq, kutoka kwa khalifa wa zama zile kama inavyosemwa Muawiya bin Abi Sufyan, kama yeye ni khalifa alikuwa ni kiongozi mkuu wa Waislamu wakati kama huo, yeye ndiye sosi ya sumu ile, akaileta kwa amiri wake wa Madina. Amiri wa Madina akaituma kwa mke wake Al-Imam Hasan bin Ali bin Abi Talib, Jauda binti al-Ash'ath. Na mama kama huyu, baada ya hadaa kadhaa na kupambiwa mambo kadha wa kadha, alidanganyika, alighurika, aliteleza, alipotea, alikuja akaingia katika hasara ya duniani na ya akhira ya kumtilia mumewe sumu katika chakula, sumu iliyomuumiza sana bwana Alimamu Hasan bin Ali bin Abi Talib. Na mume huyu si mume wa kawaida kama waume wengine wanaoitwa Hasani. Ujue kwamba mume huyu wa mama huyu ni mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa njia zote, kwa upande wa babake na kwa upande wa mamake. Pili ni imamu, tatu ni khalifa, nne ni wasii, Tano ni katika wale viongozi 12 tulioagiziwa na Bwana Mtume Muhammad kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sita ni katika Ahlul Bait. Saba ni mwanadamu aliyokuwa hana kosa lolote, alomfanya mkewe kama yule mpaka kumtilia sumu kama ile katika chakula chake. Mufassiruna wote wanasema kwamba aya hii tulioitangulia kuisoma, kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, Suratu Shura aya 23, wanasema kwamba aya hii ilishuka ikiwahusu Ali na Fatima na Hasan na Husein, na hivyo hivyo imeelezwa katika As-Sahihaini, yani sahihi ya Al-Imam Bukhari na as-sahihi ya Al-Imam Muslim, na katika Masnad ya Al-Imam Ahmad bin Hanbal, na katika tafsiri ya Al-Imam Thalabi, na katika tafsiri ya Al-Imam Tabarasi kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhum, qala, alisema iliposhuka aya hii, kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kama ilivyokuja katika Dhakhair al-Uqba ya Tabari ukurasa wa 25, na pia katika kitabu hicho hiko Dhakhair al-Uqba ya Tabari ukurasa wa 26. Kwa watu maswahaba walimuuliza Bwana Mtume, qalu ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man qarabatika alladhina wajabat alaina mawaddatahum, ni nani hawa ambao Qur'ani na Mwenyezi Mungu na Jibrili ametutaka tuwaenzi na kuwatukuza na kuwapa heshima kubwa sana na kuwapenda upendo uliokuwa ni mkubwa. Ujue kwamba almawadda inashinda alhubu, almawadda inashinda alushq, almawadda inashinda arrahma. Ndo Mwenyezi Mungu akatumia kul la as'alukum alayhi ajra illa almawadda, yani upendo uliokuwa umefinika kila kitu, almawadda, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayajalu lahumur rahmanu wudda, watapata upendo uliokuwa ni mkubwa, ni mwingi sana, na mahali kwinginepo kadha wa kadha. Kwa hivyo Bwana Mtume akawaambia mapenzi hayo ambayo mnatakiwa muyatowe kwa watu wangu ni nyinyi mnatakiwa Waislamu, na haswa nyinyi maswahaba zangu mnaoishi na mimi hivi sasa, mumpe upendo mkubwa Ali bin Abi Talib na Fatima na watoto wao ambao ni Hassan na Hussein. Na pia kutoka kwa Al-Imam Ali bin Hussein Zainul Abidina na Said bin Jubair wa Amr bin Shuaib, kutoka kwa Abi Jafar, kutoka kwa Abi Abdillah, anasema kwamba kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa juu ya lengo, mafad, faida imelenga wapi hii aya, akasema Mtume Muhammad, antuaddu qarabati, ni kuwapenda. Antuaddu karabati, muwapende jamaa zangu, familia yangu, wana wangu, watoto wangu, kizazi changu, karabati. Na ili jambo la karaba limehusiwa sana ndani ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, juu ya kwamba leo tunaliona kana kwamba ni jambo halina maana yoyote. Waislamu wa leo waweza kuona kwamba rafiki yake pengine tena asiyekuwa hata wa jinsia yake, imani yake, dini yake, wa mbali huko kwake ni aula kuliko yule ambaye ni karaba wake. Hayo ndio hali halisi ilivyo hivi sasa. Umependa ni hivyo, hukupenda ni hivyo. Naomba radhi kwako mtazamaji na msikilizaji, tunafanya makosa makubwa sana hivi sasa katika dini ya Uislamu, juu ya kwamba tunaswali, tunafunga, tunafanya mambo yote, lakini hii karaba hii ya sisi kwa sisi, Tumeitupa kabisa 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 kabisa, hatuitaki kabisa, hata kwa salamu. Iko siku nyingine inshallah, baada ya tukimaliza siku zetu za aza, tutakuja kuzungumza juu ya somo kama hili. Basi tuangalie sasa na baadhi ya maneno ambayo yameelezwa na maswahaba na tabiina na wanazuoni na mashekhe mbalimbali waliokuja baadaye kuhusu al-Imam Hasan bin Ali bin Abi Talib. Katika riwaya iliyotolewa na Al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Bara asema kwamba raaitu Rasulallahi wal Hasan bin Ali ala atiqihi wa huwa yaqulu Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu. Bwana mmoja anasema kwamba alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, babu yake au baba yake kama mwenyewe alivyokuwa akisema, alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amembeba Hasan bin Ali juu ya bega lake hapa, amemweka hapa atiki, amemweka hapa katika bega lake, kisha akiwa husema inni uhibbuhu fa ahibbahu, mimi nampenda huyu nilombeba hapa, na wewe Mungu mpende. Dua inaombwa na Mtume kuambiwa Mwenyezi Mungu, mimi nampenda huyu nilombeba hapa, na wewe Mungu mpende huyu. Basi yatosha, sina haja ya kukwambia sasa itakuwaje. Rawa Tirmidhi kutoka kwa Ibn Abbas anasema kwamba alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amembeba Al-Hasan bin Ali. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja katika maswahaba wema watukufu wa cheo na daraja, wakati alipoiona picha kama ile, neema rakib rakibta ya ghulam, neema hiyo ya rakib rakibta ya ghulam, hakika neema ni wewe ulopata ya kupanda kipando kama hiko, manake umempanda Mtume Muhammad juu ya mgongo wake, juu ya mabega yake, juu ya kinshingo yake, koo yake. Ya ghulam, ewe kijana. Ha? Faqala nabiyu wa ni'ma rakibu huwa, na bora aliyekuwa amepanda katika kipando chochote ni yeye huyu. Yule bwana alikuja akasema, ha? Faqala ni'ma murakkab rakibta, hakika wewe umepanda kipando kilichokuwa ni kizuri sana ewe mtoto. Ni'ma almurakkab rakibta, umepanda kipando kilichokuwa ni kizuri sana wewe kijana. Mtume akamwambia, bali yeye alopanda ndiye bora zaidi kulicho kilichopandwa. Ni Hasan huyo bin Ali bin Abi Talib. Anil Hafidh Abi Nuaim an Abi Bakar radhiyallahu anhum qala kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalli bina, Mtume alikuwa anaswalisha maswahaba msikitini kwake. Akaja Al-Hasan na yeye Mtume yuko katika sajida, na wakati huo alikuwa ni mtoto mdogo, akapanda juu ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mara katika mabega ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa anamuinua kidogo kidogo, raf'an rafiqan, anamuinua kidogo kidogo, anamuondosha kwa upole, sio kumsukuma. Fa idha faragha min as-salati, alipomaliza swala Bwana Mtume, qalu, masahaba wema watukufu wa cheo na daraja wakamwambia, ya Rasulullah, innaka tasna bihadha sabiyi shay'an la tasnahu ahadan, wewe unafanya mambo kumfanyizia mtoto huyu, hakuna yoyote katika mababa au mababu au wajomba au maami wanaowafanyizia watoto wao kama hivi wewe unavyofanya kwa huyu Hasani. Vipi wewe bwana? Masahaba wakamwambia, Mtume akawaambia, inna hadha raihanati, inna hadha raihanati, huyu ni rehani langu, Tulizo la moyo wangu na macho yangu na nafsi yangu na roho yangu ni kitu ambacho kinatuliza, kinatia upole na baridi na raha ndani ya moyo wangu na nafsi yangu na macho yangu. Kwa hivyo ninapomuona yeye huwa nafanya haya ambayo kwamba mnaniona nayafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu mtoto. Na mahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaeleza katika kama ilivyotolewa na Bwana Alimamu Al-Ghazali katika kitabu chake katika Al-Ihyau cha Alimamu Al-Ghazali, anna Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala Al-Hasanu ashbahta khalqi wa khuluqi. Al-Hasanu alisema qala Al-Hasanu ashbahta khalqi wa khuluqi, huyu Hasani huyu amenipata mimi kwa umbo langu na kwa tabia zangu, amempata yeye. Umbo la Bwana Mtume lote amelichukua ni Hasan, na tabia za Bwana Mtume njema mzuri, hakuna tabia mbaya hata moja ya Bwana Mtume, ujue hakuna tabia mbaya hata moja. Bwana Mtume hakuwa na kasoro hata ya 0.000000001%. Mtume alikuwa ni akmala nnasi khalqan wa khuluqan. Basi hivyo alivyokamilika baba yake au babu yake, manake pia saa nyingine Mtume alikisema hawa ni wanangu mimi, Al-Hasan wal Husein ibnaya, alikisema wamezaliwa na Ali tu, lakini baba yao hasa ni mimi. Na saa nyingine alikisema asibt Al-Hasan wal Husein sibtaya, wajukuu wangu au watoto wao. Na kama vile walivyokuwa manabii waliopita walikuwa na al-asbat, walikuwa na watoto wajukuu, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naye wajukuu wake wakuu wa kwanza ni Al-Hasan Al-Husein, huyu alioaga dunia siku kama hii ya leo. Lakini cha kusikitisha, ndugu zangu Waislamu mnaotazama majlisi hii, si kule kupewa sumu huyu bwana akaugua kwa muda wa siku 40, akawa anatapika madamu na vipande vya maini na vitu vya ndani, na anatokwa na ngozi na anatokwa na nywele na rangi ikambadilika ya mwili wake wote na hali yake ikambadilika. Mtu ambaye kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akisema Alhasanu dhiyau qalbi, Alhasanu dhiyau qalbi, ni taa ya mwangaza wa moyo wake. Ni kule baada ya kutiliwa sumu na akaugua na akafariki. Kisha baada ya kufariki ameandaliwa kwenda kuzikwa na ndugu yake Al-Hasan na ndugu zake wengine wa katika watoto wa Imam Ali, ambaye yeye pia huwa ni baba yao au ni kaka yao mkuu, na baadhi ya masahaba na Ahlul Baiti. Alipokuwa anapelekwa kwenda kuzikwa pale alipozikwa babu yake, alikataliwa huyu kuzikwa pale na watawala wa zama zile. Hakupewa ruhusa bwana huyu kuzikwa ubavuni mababu yake kama sisi tunavyofanya. Sisi sote hivi leo tukifariki, ukafariki hata mwezini huko, hata katika Mars, utaletwa Dar es Salaam, upelekwe kijijini kwenu, wende ukazikwe ubavuni mwa babu yako au babu yako au bibi yako au nani au nani au nani na nani, hata ukawa umefariki katika Masi huko. Huyu alikataliwa. Haitoshi, baada ya kukataliwa, wakawa ndugu zake na jamaa zake wanamchukua kwenda kumpeleka Albaqi. Janaiza kama ile ilipigwa kwa mawe, ilipigwa kwa kila aina ya silaha, kwa mishale na mafumo na magongo na mabango ya kila aina, mpaka janaiza kama ile ikaanguka chini, ikavujika vujika. Maiti ya bwana kama huyu Alimamu Al-Hasan ikabidi itoke katika janaza kama ile, ikatoka katika mkeka uliokuwa imetatiliwa, ikabaki iko wazi mpaka baadhi ya mishale iliyopiga juu ya kitambaa kilichofunika janaza ikapiga ndani ya janaza, ikapiga ndani ya mkeka, ikafika mishale ile mpaka katika sanda kafani Ya Alimamu Hasan ikaingia tena mpaka katika mwili wa Alimamu Hasan, na Alimamu Hasan amekwisha kufariki, amekwisha kuoshwa, amekwisha kutayarishwa kwenda kuzikwa, akabidi azolewe zolewe tena na ndugu yake Alimamu Hussein, aregeshwe tena nyumbani, aandaliwe tena vingine, akachukuliwa tena kwa mkono kwa mkono, mkono kwa mkono kutoka nyumbani kwake mpaka akapelekwa makaburini kule Al-Baqi, akenda akazikwa. Na hapo pia kukawa kunafanywa fujo, watu wasihudhurie mazishi kama ile, mazishi kama hayo, wakabaki ni wao tu watoto wa Ali bin Abi Talib na wanafamilia ya Ali Abi Talib na wanafamilia ya Bwana Mtume Muhammad, kwa vurugu zilizofanywa na mtawala wa Madina wakati kama ule Marwan bin Hakam, kwa amri ya Muawiya bin Abi Sufyan aliokuwa anajiita ni khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Nabiyallah, assalamu alayka ya Abi Ali bin Abi Talib, assalamu alayka ya Fatima Zahra, assalamu alayka ya Aba Muhammad al-Hasan Mujtaba, assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala Ali bin Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala akhika al-Abbas, ukhtika Zainab wa bintika Sakina jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Tusomeni Suratul Fatiha sote kwa pamoja, tupeleke thawabu za Suratul Fatiha kama hiyo kwa Bwana al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib al-Mujtaba, na kwa baba yake na kwa mbabu yake na kwa ndugu zake na kwa mama yake na bibi zake, wa jamii al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Al-Fatiha tasbiquha as-salawat.